Mambo vipi mwanafamilia wa chaneli yetu ya Cone Online TV? Leo tupo na mbunifu ambaye ametengeneza jiko ambalo linatumia oili chafu, yaani oili chafu kabisa. Ni kwamba tunapokuambia oili chafu tunamaanisha ni hii hapa oili ambayo imemwagwa kwenye magari mabovu, imemwagwa kwenye bajaji, imemwagwa kwenye pikipiki. Hii oili bwana, sasa hivi ina kazi. Zamani ilikuwa inaonekana kama sio kitu, lakini sasa hivi ina kazi kubwa. Huu moto unaouona ni kwa sababu ya hii oili chafu, na ili jiko utalipata kwa gharama nafuu mno. Nipo na Bwana Franco. Bwana Franco, nahitaji unijuze kitu kimoja.
Ndio.
Moto huu unawaka.
Ndio.
Hapa ndipo tunatia oili yetu na ile oili yetu inaenda inazalisha moto.
Ndio.
Nataka uniambie kwa mfano kama kiasi hichi cha oili mtu anaweza akatumia labda muda gani?
Kiasi cha oili ni hichi hapa tunaona matumizi yako. Kama matumizi yako yapo unapika mambo ya kawaida yale ugali nini, unaweza kutumia hata siku mbili kiasi cha oili hichi hapa.
Siku mbili.
Lakini kama unapika vyakula vile vigumu, kwa mfano kande, nyama nini, almost siku moja inamaliza milioni 3 yote inakupikia.
Okay, sawa kabisa.
Ndio.
Na labda hichi kitu ni kwa nini uliweza kukibuni na kucreate? Maana huu ni ubunifu mkubwa sana.
Kitu tengeneza kwa sababu tunaona changamoto iliyopo katika jamii yetu. Watu wengi wanapenda kutumia gesi, lakini bado gesi ni gharama.
Ni gharama.
Ili tuweze kuokoa yaani maisha ya watu na pia kusaidia watu wengi watumie nishati safi. Tukaja na huu project ya kutengeneza majiko haya hapa ya kutumia oili chafu, lakini yanawaka kama gesi. Maana hili jiko yani linabadilisha oili chafu ama oili kwenda kuwa gesi.
Kuwa gesi.
Yes. Na gesi unaipata hapa ni salama na haina shida, ni kama tu gesi inayowekwa kwenye mitungi ya nyumbani.
Na naona halina hata moshi hata kidogo.
Moshi wala harufu halina.
Halina.
Ndio.
Sawa kabisa. Ni kitu gani ambacho sasa ukiachana na hiyo oili, ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya ili huu moto uweze kuwaka?
Aha, hili jiko lina mifumo miwili. Mfumo wa kwanza ni sehemu ambayo oili inakaa hapo na inafanyiwa nini? Inachomwa ama inafanyiwa combustion, ni sehemu hii hapa. Oili ikishachomwa inabadilika inaenda kuwa gesi. Ikishakuwa gesi inakuwa haina pressure kama zile LPG ambazo zipo kwenye mitungi. Kwa hiyo hapo chini panakuwa pana feni ya kuipa ile gesi ipate pressure ili iwake ijielekee juu. Ndio.
Sawa kabisa.
Miwasho miwili ipo hivi.
Na labda kuna utaalamu katika kuliwasha hili jiko?
Hapana, unawasha kawaida tu, yaani unachukua unafungulia zako oili hapo, itaingia itasambaa kidogo, unachukua karatasi ama tishu utaweka, utawasha kiberiti. Baada ya kuwasha unakaa sekunde hata 30, unakuja unawasha feni yako safi, na kwa jiko lishawaka, gesi tena ulizalisha.
Shawaka.
Ndio.
Gharama yake labda kama mtu anataka kwa bei ya jumla
Kwa bei ya jumla, yani ukija kutaka kuanzia kuchukua majiko kuanzia majiko 5, pleti moja utafanyiwa 200,000 tu.
200,000.
Ndio.
Na pleti moja ambayo ndio hii
Pleti moja utafanyiwa hiyo hapo, yani kwa bei ya jumla utafanyiwa 110,000.
na 10,
Lakini hii pleti mbili kwa bei ya jumla utafanyiwa 200,000.
200,000.
Lakini bei ya pleti moja moja, yani bei ya rejareja kwa hili jiko utauziwa shilingi 230,000 mpaka 220,000.
220,000.
Ndio.
Na mwitikio wa watu labda umekuwaje?
Mwitikio wake mkubwa, kwa majiko naona yote mawili yanaelekea Arusha na pakia baadaye inaenda Arusha.
Ndio.
Ndio, mwitikio wake ni mkubwa. Na majiko mengine hapo hapo nje yanatengenezwa kama majiko 7 hapo nje.
Na watu wanatoa ya kwamba hayawasumbui hata kidogo.
Yaani hapo kuna Arusha tulipata jiko moja na watu kupitia jiko pale limeenda Arusha moja, yule alikuwa balozi wetu, maana majiko mengi watu wengi wanahitaji kutoka Arusha.
Sasa Bwana Franco, mimi nikuulize swali la mtego hapa.
Ndio.
Naona kuna plastiki, kwa mfano hichi kidude cha kuongezea spidi ya moto ni cha plastiki na hii ni chuma, naona inapata moto.
Ndio. Ndio.
Mmewezaje kufanya ili plastiki isiungue?
Huku tukweka huku, gusa hapo kama pana moto, hapana moto.
Hapa hapana.
Umeona? Huku moto hakuna. Ndio maana tunaweka plastiki.
Sawa kabisa.
Ndio.
Bwana mwanafamilia wa chaneli yetu ya Cone Online TV, huu ni ubunifu mkubwa sana ambao Bwana Franco ameweza kubuni. Ni jiko ambalo linatumia oili chafu na
Chafu. Mfano kwa wale kwa ushuhuda tunamiminia ule chafu hapo tunapenda.
hii hapo. Umeona vitu kama hivyo. Na labda unaweza ukasema labda pengine italipuka. Hapana. Ukishaiweka hiyo oili hapa, ni kwamba hapa moto utakuwa unatoka kama ambavyo wewe unauona unatoka hapa. Na unaweza kuongeza spidi na kupunguza. Umeona namna hii. Halo, ni ubunifu mkubwa sana. Na huku labda naona kabisa kwamba kuna switch ya umeme. Kwa mfano umeme umekatika, mtu anataka aendelee kupika, atafanyaje?
Ndio. Anaweza akatumia sola, kwa sababu hizi feni za volt 12, maana mpaka sola inasukuma safi kabisa.
Mpaka sola inasukuma vizuri,
Ukiwa na sola yako unatumia kwa sola ya 5,000 jiko linawaka vizuri kabisa bila shida yoyote.
linawaka vizuri.
Sio lazima uwe na nani.
Na hiyo sola ni kwa sababu ya huu upepo ambao unatoka ili moto uweze kuwa na pressure.
Kuja juu. Ni basi kwa sababu hiyo nani.
Sawa kabisa. Mwanafamilia wa chaneli yetu, jiko hili hapa. Ukitaka kwa jiko moja moja, kuna pleti moja lakini kuna pleti mbili. Kwa hiyo tutaacha mawasiliano hapo ya Bwana Franco ili uweze kupiga kujipatia jiko ambalo linatumia oil chafu, ili uache kutumia gharama za kununua kuni, mkaa au gesi. Ili ni jiko mkombozi kwa Mtanzania. Hii ni Cone Online TV, jina langu naitwa Justin Semba. Asante kwa kunisikiliza na nikutakie wakati mwema.